Hakika ni kwa neema zake tena Mwenyezi Mungu tumeweza kuiona wiki nyingine mpya kabisa. Hili tunapaswa kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Habari za wakati mwanafamilia wa michezo, habari za wakati mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Shukrani za dhati kwako wewe ambaye hujachoka kutufuatilia kila kukicha. Asante kwako wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, lakini kama ndo mara ya kwanza unaingia na kuitazama video hii muda huu hapa, nikwambie tu ya kuwa hujachelewa. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, hapo jana tuliweza kumshuhudia bingwa mtetezi wa kombe la CRDB Federation Cup, hapo mwanzo ikijulikana kama Azam Federation Cup, Dar es Salaam Young Africans wakiwa kule mkoani Arusha walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliweza kufungwa na Stephane Aziz Ki, assist ikitoka kwa Pacome Zouzoua na kuwawezesha mabingwa hawa watetezi kutinga katika hatua ya fainali ya CRDB Federation Cup na hivyo kukutana na Azam FC ikiwa ni fainali ambayo kama vile inajirudia na mwaka jana ambapo Young Africans waliweza kuwafunga Azam FC kupitia kwa goli la Kennedy Musonda na kufanikiwa kutoa ubingwa huo. Sasa sijajua kwa msimu huu itakuwaje. Sasa tukiachana na yale yote ambayo yaliweza kutokea uwanjani, kuna tukio moja la mchezaji wa kikosi cha Young Africans Nickson Kibabage ambaye aliweza kuanguka ghafla uwanjani na hivyo kupatiwa matibabu ya haraka, lakini hakuweza kabisa kuendelea na mchezo mnamo kipindi cha kwanza cha mchezo kilipokuwa kikielekea mwishoni. Sasa mabingwa hao watetezi Dar es Salaam Young Africans wameweza kutoa taarifa kuhusiana na nini ambacho kiliweza kumpelekea mchezaji huyo Nickson Kibabage kuweza kuanguka uwanjani wakati mchezo ukiwa unaendelea, na hivyo kuonekana ambacho kiliweza kumwangusha ni kikali mno na kushindwa kuendelea na mchezo. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na mabingwa hao Dar es Salaam Young Africans, inaeleza kama ifuatavyo. Meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe akiongozana na baadhi ya wachezaji wamemtembelea beki wetu Nickson Kibabage katika hospitali ya Mount Meru Arusha alipolazwa akipatiwa matibabu. Kibabage alipata shida ya maumivu makali ya kichwa, kitaalamu ikijulikana kwa jina la migraine, na kushindwa kuendelea na mchezo wa nusu fainali ya kombe la CRDB dhidi ya Ihefu. Kwa mujibu wa daktari wetu Moses Etutu, amesema baada ya vipimo mbalimbali walivyomfanyia Kibabage wamejidhihirisha kuwa ilikuwa shida ya kawaida na sasa anaendelea vizuri baada ya kupatiwa matibabu. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutoka katika uongozi wa kikosi cha Young Africans ikienda moja kwa moja kwa wapenzi wa kikosi hicho na wadau wengine wa soka nchini. Kwa kufikia hapo utakuwa umefahamu nini ambacho kiliweza kumwangusha Nickson Kibabage. Ni kuwa ni maumivu ya kichwa ambayo aliweza kuyapata na hivyo kushindwa kuendelea na mchezo, lakini mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi nyingi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.